Bwana Mtume anawaambia wazazi, watoto ni katika chumo lenu, ni katika machumo yenu, tena chumo lililo bora, kuleni katika mali zao. Maulama wakasema katika kusherehesha maana yake kuleni kwa wema na ihsan na sio kwa kukomoa. Ndugu yangu, huyo ndio mzazi. Ikiwa ulikuwa humjui mzazi wako, al-ab alladhi kafaha li ajli saadatika wa ikhwanika wa ummik, baba mpambanaji anayejitoa muhanga kila wakati katika maisha yake, ili mradi ahakikishe wewe na ndugu zako na mama yenu mtaishi maisha yaliyo bora kabisa na mtakuwa mna furaha katika maisha yenu. Hatta wa in lam yastati an yuwaffira lakum kulla ma turiduna, hata kama ameshindwa kukupeni vyote mnavyovitaka, lakinahu ma gassara ma'akum, lakini amejitahidi kweli kweli, amejitoa muhanga kweli kweli, amejilipua kweli kweli kwa ajili yenu, hajawahi kuwapunja, hajawahi kuwapunguzia chochote katika maisha yenu, hata kama hajakupeni kila mlichokitaka. Al-ab, baba, al-insanu al-wahid alladhi idha mat, ni mtu pekee ambaye atakapofariki lan yumlaa makanu, pengo lake halizibiki. Utasema na mababa wengine, ni kweli, lakini sema wanaitwaje? Baba mkubwa, baba mdogo, baba OG hayupo, huyu ana majina marefu, baba mkubwa, baba mdogo, mwenyewe hayupo. Baba mkubwa hawezi kuziba pengo la baba. Baba mdogo hawezi kuziba pengo la baba. Mjomba hawezi kuziba pengo la baba. Kaka yako, mkubwa wako hawezi kuziba pengo la baba yako, wala mtoto wako hawezi kuziba pengo la baba yako. Hebu sikiliza tukio ambalo limesimuliwa na wema waliopita ya kijana barobaro ambaye alipita sokoni siku moja. Kisa cha kusisimua, kizingatie. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Quran nasema hakika katika visa vyao kuna mazingatio kwa wenye akili. Kijana amepanda juu ya farasi, baba yake mtu mzima hawezi kukaa katika farasi akatamakan, anayumba, lazima ashikiliwe. Akaona sinipe tabu, akamfunga nyuma ya farasi, anamburuza, kamwekea kama mkeka, kaa juu ya mkeka, kamtengenezea vidibwasha fulani hivi, makamba fulani, anamburuza. Yeye yuko juu ya farasi, farasi anatembea kidogo kidogo, na baba yake amekaa anamburuza. Watu sokoni wakachanganyikiwa, baba analia, watu wakamstopisha, wakaandamana, we vipi? Baba analia, anaonyesha kwa mikono, mwacheni. Anaulizwa, nini tatizo baba? Kwa nini unatuzuia na mtoto wako amekufanyia kitendo kibaya sana? Analia. Kijana anamburuza baba yake mzazi, kitendo cha kiunyama kabisa, ni maasi makubwa kabisa, uasi mkubwa kabisa. Anasema mwacheni afanye hivyo. Anaulizwa, vipi sasa baba, tunataka kukusaidia, unatuzuia tusimkaribie mtoto wako. Akasema, miaka 40 nyuma nilimfanyia baba yangu mzazi kitendo kama hichi na eneo kama hili, nastahiki adhabu hii. Mtoto wangu anachonifanyia, Allah analipiza kisasi cha baba yangu ambaye nimemtesa kufanya hivi. Mtoto aliposikia akashuka kwenye farasi, akalia, akambeba baba yake, Kulia kwake kumbe ni kisasi cha baba yake alimtesa miaka 40 nyuma. Wewe leo una miaka 30 unakuja kulipiza kisasi cha babu yako. Na wewe kipi kinakuliza? Anasema kinachoniliza na mimi sasa ni baba, nikiendeleza hili malipo hapa hapa duniani, watoto wangu watakuja kunifanya haya haya ninayomfanyia baba yangu mzazi. Khutba hii inakuhusu hata wewe ambaye pengine hujafurahia mimi maneno yangu haya, na pengine ushaniwekea kinyongo na kunichukia kwamba huyu jamaa kazidi sana, anajifanya sana. Ndio maneno yenu. Ukiulizwa kujifanya nini, jibu huna. Anajifanya nani, jibu huna. Umeingia ndani ya moyo wake ukaupasua kwamba umeshajua kwamba anajifanya hivyo unavyomdhania. Dhana mbaya unapata, unachuma madhambi kwa dhana zako mbaya. Ikiwa imekugusa kwa sababu we baba yako humtendei mema, na kusaidia mara mbili. Khutba hii insha Allah inakusaidia mara mbili. Mara ya kwanza, jirekebishe, mtii baba yako kabla hajaondoka duniani. Mara ya pili, kwa maslahi yako, kuwa mwema kwa baba yako ili watoto wako waje kuwa wema kwako. Na wewe ni baba sasa, hata kama ni baba mdogo una miaka 30, lakini tayari unaitwa baba. Huyo simba uliyemfurahia, uliyempata mtoto wa kiume, alhamdulillah nimepata kidume, anaweza kuja kulipiza kisasi cha babu yake kwa sababu ni kidume kweli. Ndugu zangu, fikiria mwenyewe ni mara ngapi baba yako amekufurahisha katika maisha yako. Vuta picha tulipokuwa watoto wadogo. Watoto wote wadogo wanaamini baba zao ndo kila kitu. Baba ana pesa sana, baba tajiri, nyumba hii ya baba, gari hili ni baba, baba anajua na rais wakiwa wadogo miaka 5, 6, 10, angalia, anaona babake ndo kila kitu. Kumbe babake maskini wa Mungu pangu pakavutia mchuzi. Akishakuwa mkubwa na gundua da, kumbe baba maskini. Mpe maua basi. Ulipokuwa mtoto ulikuwa hujui kama maskini, kwa sababu alikuwa anakutimizia kila unachokitaka na umaskini wake. Ameshakuwa mtu mzima, ushapata akili kujua, oh, kumbe maisha ndio haya. Nilidhani ni multi billionaire, kumbe hana kitu. Isiwe sababu ya kumdharau. Mbusu kichwa chake, mpe maua yake, mvalishe taji kichwani, mwambie wewe ni mwamba, sote kumbe umetulea kwa hali hii. Wewe unaweza, nanga inapaa hapa ulipo wewe, wallahi na hapa nanga inapaa hapa ulipo. Mwamba huyo kawazaa 7, 10, leo unamuona hana maana. Kapeleka shule, kapeleka madrasa, kawalea. Mtoto mmoja alimwambia baba yake, leo nataka ni unihadithie utundu wa hali ya juu niliyokufanyia katika maisha yangu. Akaambia, mwanangu, ni mengi sana, mengi siwezi kuyakumbuka, miaka yamepita sana, na nimeshakuwa mtu mzima pia sikumbuki, ila nakumbuka moja. Unaujua mlima fulani? Kaambia ndio. Ulikuwa kila siku unanipa kibarua, unaambia twende nipandishe kwenye ule mlima. Tunapanda mpaka juu, una mpira wako unauporomosha kila kilomita kadhaa mpaka chini, kisha unaambia nifuate. Nilikuwa houseboy wako nakufuata, sijafika nimekukabidhi, umerusha tena. Sijawahi kuchoka, ni furaha kwangu. Vile unavyocheka unavyofurahi ndo furaha yangu. Unaweza kunilipa? Akasema wallahi nafanya, twende. Wakaenda katika ule mlima, wakapanda. Mzee kasema na uporomosha mpira ufuati. Kaenda. Wakati wa kupanda na mpira ulimi unamtoka, ana hema. Vipi turushe tena? Anacheka. Vipi nirushe tena? Akasema nimekubali, hakuna kama baba. Waislamu, usisahau ihsani ya baba yako. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan?
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.